Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na kwa kiduchu tu basi, wacha tuweze kuangazia kwenye andiko. Unajua, mara nyingi kuna watu ambao tumefika mahali tumeweza kuregret. Na tuna regret kwa nini? Tuna regret kwa sababu kuna watu ambao tumewaamini sana, na baada ya kuamini sana tukafika mahala ambapo tumejiuliza kwa nini Mungu mbona uliruhusu? Lakini ni kwa sababu tuliwaamini sana, walikuwa watu ambao walikuwa karibu nasi sana, alafu tukashare nao siri zetu. Mara nyingi ukiona mtu amefutwa kazi, kuna mtu labda ameshiriki. Of course kuna mtu ambaye anafanya makosa, amefanya tu makosa mwenyewe, umejiingiza taabani mwenyewe, hiyo ni tofauti. Lakini basi naongea kuhusu mtu ambaye kuna watu kadhaa, si wote, ambao unapata ni makosa tu amefanya. Kuna wengine ambao ni rafiki ambaye ameingilia, amechangia, amesema kitu, ameenda amemsaliti. Ama vile vile pia mmepanga njama pahali fulani mfanye kitu fulani, na baada ya kupanga njama kuna mmoja wenu amejitokeza akaenda akaseti njama ambayo mlikuwa mmepanga. Huenda ni njama nzuri, huenda ni njama mbaya. Naam, sema hivyo. Lakini kile ambacho nataka kupata kutambua ni kwamba kuna aina fulani ya siri katika maisha ambazo itakufaidi sana iwapo hautazitoa nje. Wengi wamelia kwa sababu walitoa siri zao na mwishowe zikatumika vibaya. Mara si moja nimekujuza ushuhuda wa marehemu Angela Chibalonza, wakati mmoja akieleza vile ambavyo alishiriki na rafiki yake, wakawa marafiki chana na pete, siri zote anamwambia. Na wakati mmoja akishtukia hivi ghafla bin vu, akagundua mchumba ashaenda. Hivyo tu. Hata ameimba kwenye wimbo wake mmoja, yani hivyo tu, mtu akapindua serikali. Naam. Kwa hivyo kuna watu ambao itabidi tuambie Mungu atusaidie, tujue ni yepi ya kushiriki na watu fulani na mengine ni yepi ambayo si ya kushiriki na watu fulani. Kuna mambo ambayo hata kama ni colleague, hata kama ni msikilizaji, hata kama ni ndugu na dada ambaye ni wa kuzaliwa nao, kuna wale ambao kwa ndugu na dada ambao nimezaliwa nao tumbo moja, kuna yule ambaye huyu naweza shiriki naye hii, lakini siwezi shiriki naye hii. Huyu si kwa sababu atasikia wivu, kwa sababu najua character ya kila mmoja. Anyway, nataka tuende pale. Nataka tuone mfano tu kwa kifupi kwenye Biblia. Mfano mtu mmoja ambaye alitoa siri nikamletea shida sana, siri ambayo ingebidi aiweke. Na vile vile pia nitakupa mfano mwingine mmoja, sitakupa mfano mingi, mmoja tu yule ambaye aliweka siri nilimfaidi zaidi. Naam, sasa tuangalie pale kwa mume na mke. Kuna vitu ambavyo pia kama mume itabidi ukae nazo, kama mke itabidi ukae nazo. Haya Victor, kwani si tuko mwili mmoja? Haya, wacha nipeleke kwa maandiko. Fungua nami katika kitabu cha, tuanzie katika kitabu cha tuanzie Mwanzo. Naam, wacha tuanzie kitabu cha Mwanzo sura yake ya 22 mstari wake wa kwanza hadi wa tatu. Genesis chapter 22 verse 1 to verse 3. Biblia inasema kwamba baada ya muda fulani Mungu alimjaribu Abrahamu, Mungu alimuita Abrahamu naye akaitika. Naam, nasikiliza mstari wa pili. Mungu akamwambia, mchukue mwanao Isaka, naam, acha tuanzie tu pale. Naam, mchukue mwanao Isaka, mwanao wa pekee umpendaye, uende mpaka nchi ya Moria ukamtoe sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mojawapo nitakaokuonyesha. Basi kesho yake Abrahamu akaamka asubuhi na mapema, akatandika punda wake, akawachukua watumishi wake wawili pamoja na Isaka mwanawe, akatayarisha kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa, kisha akaanza safari kuelekea mahala alipoambiwa na Mungu. Naam, nusu nifike tu pale. Ni hadithi ambayo basi labda kama waikumbuka, nafikiri wengi wetu waikumbuka, kuhusiana na vile ambavyo Abrahamu alijaribiwa, akasema amtoe mwanawe. Kumbuka basi Abrahamu alikuwa amengoja mwana kwa muda mrefu. Alafu ndio huyo ampata mwana kwa uzee wake, alafu ndio huyu Mungu anamwambia toa huyo mwana. Nafikiri ilikuwa ni jaribu kubwa sana. Sasa huyo ni Abraham, mwanaume, ni jaribu kwake. Sasa imagine angeenda kwa mke wake ambaye basi anajua kupata huyu mtoto ilikuwa ni muujiza, si kawaida. Anajua kwamba uwezekano wa kupata mtoto mwingine ni close to zero. Probability ni close to zero. Kwa hivyo anajua kwamba kupata mtoto mwingine si rahisi na kuna uwezekano asipate. Alafu ndio huyo aenda amwambie, my wife, Mungu amesema nitoe mtoto huyu wa pekee kama sadaka. Ataenda kwambie wewe una akili sawa? In fact huyu mtoto hutamuona for the next Whatever days, for the next one week, for the next, I'm just imagining. Angekataa, maana wasema Waswahili kwamba uchungu wa mwana ujue ni mama mzazi. Kwa hivyo baba mzazi huenda asijue. Kwa hivyo kuna uwezekano mama angeona huyu mzee ana kichaa na angemkazia kabisa kuona mwanawe. Kwa hivyo na tena je, angefika pale ambie mwanawe kabla aende kule mlimani, amwambie my son, nataka tuende mlimani na wewe ndio nitakutoa sacrifice. Imagine mtoto alikuwa anamuuliza alafu anamwambia Mungu atajitolea mwenyewe sadaka. Kwa hivyo hata mtoto alikuwa anataka kwenda, nafikiria alikuwa na hamu ya kwenda huko aone vile Mungu atatoa sadaka. Alafu akifika kule anagundua, anaambiwa ni wewe. Ni wewe Mungu ameniambia nikutoe. Ai, kijana akajua hapa ni kubaya. Lakini nashukuru Mungu kwa kutii kwake. Kwa hivyo basi kile ambacho naangalia pale, iwapo basi Abrahamu angesema ukweli pale, angetoboa hiyo siri pale mwanzo akiwa pale nyumbani, nafikiria angekosa kumtii Mungu. Na angekosa kumtii Mungu. Unaona kama Adamu wa kwanza alisema ni huyu mwanamke, angeanza kusema ni huyu mke ndiye amenikazia, ni huyu ndiye amenizuia. Na sasa hiyo that is not a defense. Kuna wakati mwingine ukienda kwenye mahakama anasema ignorance is not a defense in the court of law. Anyway, tusiende kwa sheria kwa ajili ya muda. Kwa hiyo basi napoangalia katika mfano huu, Abrahamu aliweka siri. Kuna vitu vingine ambavyo itabidi uvifanye pasipo kuambia watu. Itabidi unyamazie, itabidi ukae navyo kimya hata kama vinakuchoma. Maana ukiongea juu yake kuna uwezekano vikaharibu. Kwa hivyo Mungu akupe hekima, Mungu nipe hekima, nijue ni yepi ya kushiriki na ni yepi si ya kushiriki. Kuna vitu, kuna shuhuda zingine pia si za kusema mbele ya watu. Watu hata kuelewa watafikiri unaringa, na kumbe sio. Ni kurudishia Mungu utukufu, sio lazima. Kwa hivyo Mungu atusaidie tujue ni lipi la kusema, lipi si la kusema. Naam. Kwa hiyo basi ninapoangalia pale, nikiangalia tu mfano mwingine kwa kifupi, niruhusu nivuke tu pale katika kitabu cha Waamuzi sura yake ikiwa ni ya 16 mstari wa 16 hadi 21, Judges chapter 16 verse 16 to 21. Biblia inasema hivi: Delila alipoendelea kumbana sana sana Samsoni kwa maneno siku baada ya siku na kumkera hata akachoka rohoni, karibu kufa. Mstari 17, hakuweza kuvumilia, akafunulia siri yake akisema, nywele zangu kamwe hazijapata kunyolewa. Mimi nimewekwa wakfu kwa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Kama nikinyolewa nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu kama mtu yeyote. Basi Delila alipoona kwamba Samsoni amemwambia siri yake yote, akawaita wakuu wa Filisti akawaambia, njooni safari hii moja tu, maana Samsoni ameniambia siri yake yote. Wakuu wa Filisti wakamwendea Delila huku wamemletea fedha walizomwahidi. Naye Delila akamfanya Samsoni alale usingizi magotini mwake, akamwita mtu amnyoe vile vishungi vyake saba. Kisha Delila akaanza kumtesa Samsoni kwa kuwa sasa nguvu zilikuwa zimemtoka. Naam, acha nifike tu pale kwa ajili ya muda. Naam, unaona vile ambavyo Samsoni alitoboa siri. Akasema nguvu zake ziko katika nywele. Delila akaamua basi akamwenjoy akalala, alafu wakamnyoa hizo nywele, wakamtoa hizo nguvu. Alitoboa siri ambayo hakustahili kutoboa. Na baada ya kutoboa, ona kile ambacho kiliendelea. Alitobolewa macho, alifanywa dhihaka na kadhalika. Kisa na maana alitoboa siri. Unapotoboa siri ambayo haifai kutobolewa, mpendwa msikilizaji, utafika mahali utafanyiwa dhihaka, utafika mahali utateswa, utafika mahali utafanyiwa maneno ambayo hukutarajia. Kwa hivyo ni vema ujifunze kuweka siri fulani, la sivyo utalia, utahangaika, utadhani Mungu alikuacha, kumbe hamna. Kwa hivyo basi ninapotoa mifano hii nikujuze popote pale ulipo kwamba labda sijui ni siri ipi ulio nayo. Sisemi kwamba tuwe watu wa siri, kila kitu naficha au tufichane, hapana. Lakini kuna vitu fulani ambavyo ni wakati uombe Mungu tu akupe hekima fulani ili usije ukavitoboa, maana ukivisema kuna uwezekano vikaharibu zaidi. Mungu akupe uwezo wa kuwei. Sisemi wake wawe wasiri kwa waume zao, waume wawe wasiri kwa wake zao, lakini kuna kitu hiki kimoja kimoja unapokitoboa siri kukihusu, huenda ukaharibu zaidi. Mungu tupe hekima, tusio watu wa kushiriki siri zetu ovyo ovyo. Wakati mwingine tumeambia watu, unajua nilikuwa natizama sinema moja wakati mmoja kuhusu mtu ambaye alikuwa dada ambaye walikuwa matwins wameoana, wameolewa. Matwins ambapo mmoja ameolewa na mwingine alikuwa anahangaika, na huyo mwenye ameolewa ameolewa na mume ambaye ni tajiri, wanaishi vizuri, na twin wake mwingine hajawahi olewa na miaka imesonga. Kwa hivyo akawa anasikia kuhusiana na twin wake, akasema anaenda anamwambia, akaambia mume wake, please siache twin wangu akuje tuishi naye. Mume wake akakataa kataa, mwisho akakubali.
To cut the long story short ni kwamba ilifika mahali huyu naye vile mume wake anamtreat, analeta ma surprise, anakuja anaambia twin wake, anamwambia unajua mume wangu, haya sijaona mume kama huyu, ananifanyianga hivi, ananipeleka out, ndio huyu amenunulia surprise ya gari, ndio huyu amenifanyia. Na huyu mwingine sasa akafika mahali badala ya kufurahi, huyu anamwambia siri zake vile ambavyo wanafanyiwa, na anasikia wivu, anakasirika. Mwishowe, to cut the long story short ni kwamba mwishowe alivunja, huyo ali make sure ameharibu ndoa ya twin wake. Walitengana, aliharibu ndoa ya twin wake hivyo hivyo. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, siri zako unaposhiriki, huyu ni twin sister, wamezaliwa pamoja na aliharibu ndoa yake. Ndio ni kwenye sinema unaweza sema, lakini ni mambo ambayo yanafanyika. Unaambia mtu siri zako, kumbe naye anasikia kiwaru, unamwambia na anakasirika zaidi, na unafurahia, unaona unamwambia, kumbe kile kicheko anacheka ni cha kejeli, ni kile cha kujifanya. Shiriki tu nao, si wengi watafurahia kufaulu kwako. Wengine ni wivu tu, wengine ndio watakupangia njama, wengine ndio watakukasirikia. Kwa hivyo please usishiriki na kila mmoja. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Siri ambazo hustahili kushiriki na watu ni vema upate kuzijua. Mungu atusaidie tuzijue. Amen. Shalom. Naam, make sure ume share. Mungu akutende wema. Make sure umesemezana nami. Mungu akutende wema, na ni vema upate kujua ni siri zipi ambazo basi haustahili kushiriki na watu. Mimi hapa ni VMM. Make sure, kwa nambari yangu ya simu unaweza nipata kwa my personal mobile number ambayo ni 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. Unaweza nipigia simu, tuma SMS, tuma WhatsApp, na kama ni simu please piga kwa East African time between 9 and 6 jioni, itakuwa vema zaidi. Usiku itakuwa vema zaidi. Tunaweza tukaomba pamoja, tukashare pamoja, tukatiana moyo, itakuwa vema. Na vile vile pia nambari hii iko M-Pesa active, so unaweza pia sema wacha niwe baraka kwako, unaweza tumia M-Pesa pale. Nirudie tena ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Mimi hapa ni VMM, na make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alama ya kengele pale, ndio kuwa notified every other time tukiweka chochote kwenye mtandao huu. Na vile vile pia copy the link hapa juu and share, just highlight, copy and share kwa WhatsApp, kwenye status yako, kwenye Facebook na kadhalika, alafu weka comment yako pale, sema tu amen iwapo ni wewe nazungumzia, na Mungu atusaidie tusije tukashiriki siri zetu ovyo ovyo. Kwa hivyo basi subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako hapa chini, alafu click thumbs up inamaanisha like. Victor Mandala kwenye Himizo Asubuhi ya leo nasema Mungu atusaidie tujue ni siri zipi ambazo hatustahili kushare, la sivyo tutaishi kusema Mungu ametuacha, kumbe hamna, ni sisi wenyewe tumejikosea. God bless you.